Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Amen. Maono ni nini? Suleiman au kitabu hiki cha Mithali tunapoongelea kwamba pasipo maono mtu huacha kujizuia, neno kubwa hapo nimelichukua maono, kwamba atashindwa kujizuia. Sasa tuone maono ni nini? Maono ni picha ya kusudio analokuwa nalo mtu kulifikia kusudi. Picha anaokuwa nayo mtu au analokuwa nalo mtu kwa ajili ya kulifikia kusudi. Na jambo la pili, maono tunaweza kusema ni picha ya baadaye ya jambo fulani. Picha inaweza ikawa taswira, ramani ya kitu mtu anachokikusudia kitokee baadaye. Kwa hiyo mtu anakuwa nayo hiyo picha ya jambo la baadaye. Mtu kabla hajajenga nyumba anakuwa na ramani. Kwa hiyo ile ramani, idadi ya vyumba, bati atakayotumia, rangi atakazotumia, ukubwa wa nyumba, muonekano wa nyumba, ile ramani anayokuwa nayo ndiyo maono yake kuhusiana na nyumba. Kwa hivyo maono ndivyo yalivyo, kwamba mtu anakuwa na picha kubwa halisi ya baadaye ambayo mtu anaichora kichwani mwake au kwenye ufahamu wake. Lakini Habakuki 2 mstari wa 2, Habakuki 2:2 anasema, Bwana akanijia akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Kwa hivyo utaona ni kitu ambacho mtu anaweza akakiweka kwenye maandishi au akakiandaa katika muonekano wake. Mungu ana picha ya maisha yako na amepanga hatima ya maisha yako. Mungu ndiye mwenye maono ya kwanza kabisa, kwa maana ya neno hili la maono. Kama tulivyosema, maono ni hali ya mtu kuwa na picha ya jambo litakavyokuwa baadaye. Kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi, alikuwa na maono kabla ya kuumba. Haleluya. Lakini nimekuja kukuambia aliye wa kwanza kuwa na maono ni Mungu, na vitu vyote vimekuwepo kwa sababu vilitengenezwa katika picha ya Mungu, ndipo baadaye vikawa. Vimekuwepo tangu misingi ya ulimwengu, kabla havijakuwepo vimekuwepo. Biblia inasema Mungu huwa anautangaza mwisho kabla ya yule mwanzo. Isaya 48 anasema ni Mungu atangaza, 46 mstari wa 10 anasema Mungu ni Mungu anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Wewe unaweza ukaujua mwanzo, haujui mwisho, lakini Mungu ameshatangaza mwisho wako kabla ya yule mwanzo wako. Watu wanajua mwanzo wako, hawajajua mwisho wako. Lakini Isaya 46:10 anasema Mungu ni Mungu anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mungu anajua kesho yako, Mungu anajua baadaye yako. Hata lini una hofu juu ya kanisa, juu ya watu, Mungu ana picha juu ya hili kanisa, juu ya kesho. Haangalii mwanzo, haangalii sasa, ana picha ya baadaye.
Baadaye kama mchora ramani. Maono ni picha halisi ya baadaye. Kama mwendesha meli kabla hajaenda anajua wapi kuna miamba, anajua wapi kuna upepo na dhoruba, anajua wapi akipeleka meli itagonga chini, itatoboa ile meli. Anajua yule nahodha au anajua anatakiwa awe na picha ya bahari. Wanachosoma muda mwingi ni kuona picha ya bahari, namna gani ikienda hivi itaweza kuleta madhara. Wanakuwa na picha baharini, na ndio maana watapita kwenye maji mengi hayatawagharikisha. Mtu wa Mungu, hii hali ya maono ninakujengea wewe ikusaidie kwamba sio wewe tu alikuwa kwanza kuwa na maono, kuwa na picha ya baadaye, hata kuwa na picha ya maisha yako ni Mungu. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu, tuna hali ya utoto wa Mungu, tunarithi kutoka kwa Mungu, tunapaswa kuwa na picha ya maisha yetu, tuna picha wapi tunaenda. Haleluya, haleluya. Tuna maono mengi sisi kama wanadamu, lakini mtu yeyote, mtu mwenye maono anajizuia, anajizuia. Mtu anayetaka kufanya biashara awe tajiri atajizuia kula kula ovyo, kuvaa vaa ovyo, kutupa tupa hela ovyo. Haleluya.